Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Asubuhi ya leo tumshukuru Mungu kwa kupata ujumbe ambao tunausoma katika Injili ya Yohane sura ya 35 hadi ya 40, sura ya kwanza aya 35 hadi aya ya 42. Siku ile Yohane alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea akasema, "Tazama mwana kondoo wa Mungu." Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Naye aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, "Mnatafuta nini?" Wakamwambia, "Rabi," maana yake mwalimu, "unakaa wapi?" Akawaambia, "Njooni nanyi mtaona." Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile. Nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simon Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohane na kumfuata Yesu. Huyu akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, "Tumemwona Masiha," yaani Kristo. Akampeleka kwa Yesu, na Yesu akamtazama akasema, "Wewe u Simoni mwana wa Yohane, nawe utaitwa Kefa," tafsiri yake Petro au jiwe. Hilo ni neno la Bwana. Sehemu hii ya Injili ya Yohane inathibitisha jinsi Yesu alivyowapata wanafunzi wake wa kwanza. Tunaona kwamba Yesu katika mafundisho yake, watu walipokuwa wakimsikiliza na kuona yale aliyoyafanya, waliona kwamba ameleta jambo jipya. Lakini Yesu aliwaambia, hapana, mimi sijaleta kitu chochote kipya. Neno la Mungu ni lile lile. Sikuja kwa ajili ya kuifuta Torati, yani kufuta Agano la Kale, bali nimekuja kukamilisha. Kwa hivyo Yesu ni ukamilifu wa historia ya ukombozi. Yesu ni ukamilifu wa neno lile ambalo Musa alipewa, zile amri 10 za Mungu, manabii wakazifundisha na kuwakumbusha watu. Yesu anakamilisha kwa yeye mwenyewe kwa sababu ndiye neno, na anakamilisha kwa kulifanya neno hilo liweze kuwa ni chombo cha ukombozi. Si tu neno linaloumba, bali neno linalokomboa na linalofundisha. Na ndio tunaona jinsi ambavyo Yohane mwenyewe, ambaye ni nabii wa mwisho wa Agano la Kale, ambaye alikuwa na wanafunzi wake, hakuona wivu wala hakuona tatizo kwamba wanafunzi wake wanatakiwa sasa wamwache yeye Yohane wamwendee Yesu. Ndio maana wanafunzi wa kwanza kabisa wa Yesu wanatoka kwa Yohane, walikuwa wanafunzi wa Yohane. Na walimtambua Yesu kwa sababu Yohane alimtambulisha kwao kwamba huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Na hao wanatambua kwamba kumbe sasa tunatakiwa twende mahali sahihi, kwamba ukamilifu wa Yesu katika kulikamilisha Agano la Kale unajionyesha pale ambapo Yesu sasa ndiye mahali sahihi ambapo sisi tunatakiwa tukimbilie, kama ambapo wanafunzi hao walitambua kwamba kumbe tutoke katika hatua moja tuingie katika hatua nyingine. Na ndio maana hapa tunaona kwamba wanafunzi hawa walimwambia Yesu, unakaa wapi? Kielezo kwamba wanataka maisha yao yaende pale ambapo yupo Yesu, kwamba wametambua kwamba Yesu ndio njia sahihi. Ndio maana wanamuuliza unakaa wapi? Na tunaambiwa aliwaambia njoni nanyi mtaona. Manake walipoona anapokaa Yesu akabaki kwake tangu siku ile. Na tunaambiwa ilikuwa yapata saa 10. Manake ilikuwa jioni, jua sasa linazama. Kadiri ya Wayahudi siku inaanza linapochomoza jua asubuhi saa 1, ndio saa ya kwanza, na inaisha siku jua linapozama, linaanza kuzama saa 10, kwa hivyo saa 12 siku imeisha. Giza linapoingia manake ni siku nyingine ya pili. Sasa kielezo kwamba ilikuwa yapata saa 10 ni kielezo kwamba Agano la Kale linaisha, linaanza sasa Agano Jipya. Kwa hivyo hawa watu wale wale ambao Mungu alikuwa nao katika kuwaeleza habari za ukombozi katika Agano la Kale, ndio hawa wanaingia katika kipindi cha mpito kutoka kwa Yohane wanaingia kwa Yesu, kwamba Agano Jipya linaanza. Lakini sasa hawa watu ambao wametoka katika Agano la Kale wamempokea Yesu, hao hao watakuwa chombo cha kuwafanya wengine pia wamtambue Yesu. Ndio maana unaona kwamba tunaambiwa kwamba huyu Andrea alipoenda kwa Yesu amemwacha Yohane, Ameenda kwa Yesu. Ni yeye mwenyewe alimfuata nduguye Simoni na akamwambia tumemuona Masia. Manake tumemuona yule ambaye tunatakiwa tumfuate. Na Simoni anaenda kwa Yesu na Yesu anambadilisha jina, manake anambadilishia maisha yake, anabadilisha hatima ya maisha yake. Kubadilisha jina manake ni kubadilisha hatima ya maisha. Wayahudi wanapompa mtoto jina wanampa baraka. Lile jina litakuwa ndio dira ya maisha yake, ndio itakuwa hatima ya maisha yake. Kwa hivyo Yesu anapombadilisha Simoni jina, anataka kuonyesha kwamba anabadilisha hatima ya maisha ya Simoni, kwamba atakuwa Petro, manake atakuwa mwamba ambao juu yake linajengwa kanisa, manake inajengwa imani. Kwa hivyo unaona kwamba Yesu anatumia wale wale watu wa Agano la Kale wampokee, na wale wale watu waende kwa watu wengine wampeleke kwake. Ndivyo basi maisha yetu ya Kikristo. Kila Mkristo kwa mujibu wa ubatizo wake anapewa jina jipya la Kikristo, manake anakuwa mwamba ambapo alipokee neno la Mungu na alipeleke kwa wengine. Ndio maana tunapobatizwa tunafanyiwa ishara ya msalaba masikioni ili tulisikie neno la Mungu na tulipokee, na tunafanyiwa ishara ya msalaba mdomoni ili tulitangaze neno la Mungu tulilolipokea. Na ndicho kilichofanyika hapa. Andrea amepokea neno la Mungu kutoka kwa Yohane, anamkuta Yesu na anampeleka Simoni kwa Yesu, na uinjilishaji unaendelea. Kwa hivyo ni kielezo cha uinjilishaji endelevu ambao kila Mkristo kwa mujibu wa maisha yake anatakiwa auishi. Tumsifu Yesu Kristo.